Sasa umetosha kushikwa, nichukulie mtu mmoja hapa. Huyo jamaa achukuliwe awekwe huko ndani, ama taxi driver wote washikwe leo. Wewe shuka shuka. Sawa, chukua huyo, weka yeye kwa gari. Sawa, funga sasa, funga. Weka huyo kwa gari pia. Weka yeye ndani. Alikuwa anadanganya. Tuko hapa kuchukua hatua kwa sababu wanauza, wanachafua, wanaacha uchafu yao hapo wote. Barabara imefungwa, uchafu yote wanamwaga hapo. Hata ukiangalia hizi ni uchafu mahali tulifagia juzi zimejaa tena. So, wewe nyinyi ndio mmechafua hii. Si ni nyinyi? Sawa, toa basi. Toa vitu yako weka huko nyuma na utoke hapo kwa njia. Wote. So tunaomba hawkers wa Eastleigh. Hii viti yenu inatosha duka. Wacha kila mtu akomboe duka, auzie kwenye duka. Hatuna shida na nyinyi kufanya biashara, lakini kila mmoja aweze kutoka kwa barabara, ama kama mzigo yako inatosha duka, komboa duka na wateja watakuja watanunua. So naomba business community wa Eastleigh pia mkuje tushirikiane ili tuweze kufungua hizi barabara. Kama serikali lazima pia tuwe na ushirikiano wenu, ndio tuweze kusort shida ya Jam Street na Eastleigh yote kwa jumla, kwa sababu mtu anakuja anaweka biashara kwa barabara, accident ikifanyika hapa ama mtu moto, fire engine haiwezi ingia izime moto, pia ambulance haiwezi ingia hapa ndani. So naomba kila mmoja, kama una space ya kufanyia usiweke kwa barabara, tafuta mahala pengine ufanyie hapo. Sawa sawa? Kila mmoja atafute mahali afanyie kwa barabara, mtoke. Hata ni vizuri umepiga makofi kwa sababu umefurahia hivyo. Toka kwa barabara, tuanze na wewe. Toka. Wewe, hao watu bwana wanategea nini? Sasa watu hii ni ya nani? Mwenyewe achukue huyu msichana wake. Chukua mtu wako. Huyu ako wapi? Oi. Oi, hizi magari tulisema zikae kwa barabara. Sasa tutaanza kuzishika tena. Yuko wapi? Huyu ako wapi huyu? Wewe ndugu, tulisema hii kusimama kwa barabara mtoke. Madam, tulisema mkae kando ya barabara. Songa nyuma kidogo, mtoke kwa barabara. We, nyinyi mrudi kwa barabara tena? Sasa tutashika nyinyi. Sasa umetosha kushikwa, nichukulie mtu mmoja hapa. We madam, silisema mweke kwa wall huko mfungue njia. Sawa, fanya hivyo. Hii ni ya nani? Hii ni ya nani? Wewe, nataka kuambia hivi. Tumechoka kuongea na nyinyi. Sasa tuanza kuwashika. Mnataka mshikwe, madam, mnataka ushikwe? Hebu muongeleshe Kisomali, muongeleshe lugha anaelewa. Muongeleshe lugha anaelewa. Mwambie akae hapa kwa wall, mfungue njia. We, nataka mtu wa mwisho akae hapa. Mtu wa mwisho hapa ndio mimi nafaa kuwa ndio wa mwisho. Hii vitu toka kwa barabara. Hapa ikuwe straight hivi, ikuwe open. We, hiyo mpaka chini yote itoke irudi nyuma. Mimi ndio wa mwisho hapa. We, nini mbaya mzee? Uko na shida? Oh, uko salama? Eh. We, msongeze nyuma, mimi ndio wa mwisho hivi hapa. Na isikai pita hapa, kesho nikikuja na washika nyinyi wote muende kotini. Na nyinyi ndio mnadamu na mfagii. We. Na unaona vile mko hivyo? Na mtulie hivyo. Sawa, kesho nikiwashika nitakuwa nafanya makosa. Kesho nawashika. Nimewapea promise. Na mtapelekwa kotini. We, huyu nani? Msaidie. Msaidie rudi nyuma.
She's not around, but I will.
Tuongeze hiyo mwavuli nyuma. Hii ni ya nani ama tuende nayo hii? Haina shida, hata ukiweka rais hajakuruhusu kuvunja sheria. Sasa unaweka picha ya rais ati ndio uvunje sheria? Eh? Una misuse picha ya rais wewe? Eh. Una misuse picha ya president. Unaweka hapo ndio uvunje sheria? Sawa. Eh. Unaona venye hizo ziko hivyo? Hiyo level ndio mna maintain. Kesho nikiwashika msini blame.
Wewe saidia isonge.
Hii isonge hii. We. We, kwani hii mnasikia lugha gani? Eh? We, hizo taxi zinafanya nini hapo bana? Tena. Hii ni ya nani?
Na hapa mmechafua na tulifagia mmechafua. Hii ni ya nani? Eh? Toeni kitu hapa basi.
Boss,
Toeni hapa. Mzuri.
Mahali tunaishi huko kuna shida.
Shida gani?
14 Street. Barabara hata huwezi vuka hapa mpaka tuzunguke roundabout.
Wamefunga barabara, okay.
Chafu, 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 chafu inajaa hivi.
Na imemwaga na nyinyi wenyewe. Mtakuja hapa.
Eh, kuja hapa.
Acha nimalizane na hii nakuja. Mbona mnafunga barabara? Neno, ngoja uchukue huyo jamaa achukuliwe awekwe huko ndani. Ama taxi driver wote washikwe leo. Wewe shuka, shuka. Funga gari, funga gari basi. Funga mpaka kioo juu. Sawa, chukua huyo. Weka yeye kwa gari. Na huyu ako wapi? Ya huyu ni nani? Wewe ndio mwenyewe.
Leo hata ako na kifunguo.
Huyo driver achukuliwe huyu. Huyo driver achukuliwe.
Chief, huyu ni wewe jamaa, hata ako na kifunguo yake.
Huyo ndio mwenyewe huyu.
Huyo huyo.
Wewe toa gari, ingia ndani utoe gari. Ndio, toa gari. Sawa. Funga sasa, funga. Weka huyu kwa gari pia. Weka yeye ndani. Alikuwa anadanganya. Wewe funga. Acha. Ah, weka yeye kwa gari. Shika hao watu. Huyu ako wapi? Wewe, hii ni ya nani? Mwenyewe ako wapi? Mwenyewe ako wapi?
Ndio huyo.
Huyu ako ndani pia huyu. Huyu ako wapi? Mwambie akuje atoe gari. Oi, mwambie akuje atoe gari. Wewe, si mtoke tu kwa barabara. Wote mtoke kwa barabara, wale ndio wa mwisho. Hao wote mko mbele, tokeni. Wewe, umesikia hata nyinyi ndio mmefunga njia bana. Si nyinyi hata mnaona tu. Naomba tu mtoke sasa. Mfungue njia. Na uchafu yenu mwende nayo. Naomba tu mtoke hawa wenye mmefunga njia. Wewe sasa kila mtu atoke kwa barabara. Kama last time mtoke tu kwa barabara. Ile gari ya polisi kuja hapa ndio nini? Nataka rasta. Hebu kuja hapa. Ngoja tuone kama mna rhyme. Sasa nataka huyu uchukue yeye akuwe bwana.
Kwa mzee wangu tukaange pamoja.
Eh? Wewe, watu watoke kwa barabara. Kwani mnasikia lugha gani? Polisi wacha wakuje wabebe nyinyi wote. Nataka tuweke hiyo vitu kwa gari. We, tunaweka nyinyi kwa gari sasa. Sawa, tokeni basi. Hatuna shida na nyinyi, tokeni tu kwa barabara.